Kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba serikali imehimizwa kutoa hifadhi kwa msichana wa umri wa miaka 8 ambaye ndiye shahidi wa pekee kwenye kesi ambapo babake anadaiwa kumuua mamaye.
Na kwingineko, mchapishaji wa ripoti ya uchunguzi kwenye kesi ya ufisadi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Busia Sospeter Ojaamong anatakiwa kufika mahakamani kufafanua kuhusu stakabadhi tofauti zilizowasilishwa kwa upande wa mashtaka na utetezi.
Familia ya Susan Waruiru anayedaiwa kuuawa na mumewe katika eneo la Githiga, kaunti ya Kiambu, inataka bintiye anayekisiwa kuwa shahidi wa pekee wa mauaji ya mamaye kupewa hifadhi na serikali. Wakiongea kwenye mahakama ya Kiambu, familia ilisema mumewe huyo alikamatwa baada ya mauaji hayo, lakini punde tu baada ya Wairimu kuzikwa, familia ya mumewe ilimchukua msichana huyo wa umri wa miaka 9 katika juhudi za kumshawishi kubadilisha ushahidi wake.
And the accused person is her father. We feel that the child is continues stay with the parents of the accused person. The witness, she's not guaranteed to give a credible witness as she will be compromised. They can be placed under witness protection agency, and now we will be seeking that and the government to protect this particular child so that she will not be exposed. She was the only person who was at the scene of crime at the time the murder happened.
Wakati huo huo, upande wa mashtaka kwenye kesi ya ufisadi inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Busia, Sospeter Ojaamong, unaitaka mahakama ya kutatua kesi za ufisadi kumwagiza mwandishi wa ripoti kuhusiana na kesi hiyo kufika mahakamani kufafanua ni kwa nini nakala iliyopewa upande wa mashtaka ni tofauti na ile iliyopewa upande wa utetezi. Stakabadhi hiyo ilitolewa na mmoja wa mashahidi kwenye kesi ambapo Ojaamong na watu wengine watano wameshtakiwa kwa ubadhirifu wa shilingi milioni 9 ya mali ya umma.
How is a court supposed to do this? The short answer is by considering the document, the evidence in chief in support of the document, the cross-exam on the document, and the corroborative value or evidences produced in support of that document.
Jaji Douglas Ogoti atatoa maagizo kuhusiana na suala hilo hapo kesho. Abdulkhair Mohamed, Darubini.